Kumwamini Yesu Kristo. Katika kitabu cha Yohana mlango wa 4 mstari wa 46 kuendelea mpaka 54, hapo ndipo pana ujumbe. Haleluya. Na pia nataka nishukuru dada ambaye ameingia mgeni. Wacha Mungu akubariki, maana mimi husema ya kwamba ni Yesu anayeokoa. Yeye ndiye anayeokoa mtu na kumfanya mtu akaokoka, si kwa ujuzi wa kuhubiri, si kwa maarifa, wala si kwa miujiza. Haleluya. Bali mtu anayejihoji na akakamilika akasema nataka kumpa Yesu maisha, huyu mtu anabarikiwa na anainuliwa kiwango. Huenda Mungu ana sababu ya kumuita na ampe kazi ambaye ataifanya zaidi. Haleluya. Nakumbuka kuna ndugu mmoja aliokoka pale Shauri Yako, alikuja tu anapiga nduru, kuja tu analia, anasema mnisaidie. Wakati pasa alikuwa anahubiri, anasema mnisaidie, mnisaidie, nataka kuokoka. Watu wakaona huyu mtu amelewa. Akaombewa na akakaa pale, akasikiza neno, akasema sasa nimeamua kuokoka. Unajua huyo mtu sasa ni mchungaji. Ni mchungaji. Sasa aliitwa tu na Mungu kuja kufanya kazi, si ati alifanya matani. So si lazima uhubiriwe, uitwe kwa crusade kubwa ndio. Hapana. Mungu anakuita mahali amekusudia na anakupa kazi yake naendelea. Haleluya. So karibu sana, tuendelee pamoja. Mwenye amepata asome Yohana 4 kuanzia 46, atasoma mistari miwili tena baadaye atasoma.
Basi tena alifika Kana ya Galilaya, hapo walipofanya yale maji ya divai. Na palikuwa na diwani mmoja ambaye mwanawe hawezi huko Kapernaumu. Huyo aliposikia kwamba Yesu amekuja kutoka Uyahudini mpaka Galilaya, alimwendea akamsihi ashuke na kumponya mwanawe, kwa maana alikuwa kufani.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Rudia tena na mic.
Basi alipofika tena Kana ya Galilaya, hapo alipofanya yale maji kuwa divai, na palikuwa na diwani mmoja ambaye mwanawe hawezi huko Kapernaumu. Huyo aliposikia kwamba Yesu amekuja kutoka Uyahudini mpaka Galilaya, alimwendea akamsihi ashuke na kumponya mwanawe, kwa maana alikuwa kufani.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alikuwa amerudi tena mara nyingine mahali ambapo panaitwa Kana ya Galilaya. Haleluya. Hapo ndipo Yesu aliweza kubadilisha maji yawe divai, watu wakanywa wakasikia vizuri ya kwamba kweli ni divai. Haleluya. Kwa hivyo mara nyingine Yesu akaenda pale, alipofika alitaka kuona jinsi watu wanalipata neno lake na kuliamini. Haleluya. Na watu wakawa wamepata habari ama fununu ya kwamba Yesu anakuja mahali ambapo panaitwa Kana ya Galilaya. Haleluya. Waliposikia habari, kulikuwa na mtu mmoja ambaye kwa sasa anaitwa MCA, diwani. Haleluya. Huyu mtu akawa amepata habari ya kwamba Yesu huyu anaenda mahali pale. Kwa hivyo yeye akatoka njia ndefu. Bwana Yesu asifiwe sana. 47 nasema huyu aliposikia ya kwamba Yesu anakuja kutoka Uyahudi mpaka Galilaya, alimwendea akamsihi ashuke na kumponya mwanawe, kwa maana alikuwa kufani. Haleluya. Kufani ni Kiswahili tu, lakini alikuwa hali mahututi. Haleluya. Sisi tunaita hali mahututi. Mtoto wa huyu diwani alikuwa hali mahututi ambayo haingewezekana akaweza kupona, hali mbaya ambayo haiwezi kusemeka. Haleluya. Kwa hivyo hii hali Ilimfanya diwani kuchukua safari kumwendea Yesu, maana anasikia habari ya kwamba Yesu anaponya magonjwa. Yesu anaweza kuponya kiwete akatembea, kisiwi anaweza kusikia tena, kipofu anaweza kuona tena. Haleluya! Basi akamwendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii kusema kumwendea si ya kwamba Yesu aliwatafuta watu kwa nyumba, walisikia habari. Haleluya, walisikia habari, nao waliosikia habari wakaamini kwa hiyo habari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo wewe ambaye hautaki kuamini kwa hiyo habari ya Yesu, ndio maana unaona ya kwamba ni ujinga watu wanafanya, ni miigizo tu. Haleluya. Unaona ya kwamba watu hawana kazi. Mara nyingi tukihubiri nje, unaona mtu anapita, huyu jamaa hana kazi ya kufanya, anawaboesha tu nyinyi hapa, lakini hana kazi huyu. Mpe kazi muone, huyu mtu hana kazi. Haleluya. Sasa mimi huwaponda kabisa, nawaambia ya kwamba mimi nina kazi na tena nina watu ambao wananitegemea na naendelea na kuhubiri. Sitaki Yesu akaweza kuaibishwa nikiona. Haleluya. Kwa hivyo kuna habari ya kwamba kumwendea Yesu. Haleluya. Kumwendea Yesu. Umetoka nyumbani ukija hapa unamwendea Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kawaida mtu kuacha, kuna mvua inanyesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Poleni wale wenye wana nywele safi ambayo haitaki maji, lakini imelazimu unyeshewe uje kumwendea Yesu. Haleluya. Na hii tunaambiwa katika hii kuja kuja, katika hii gharama ambazo tunagharimika. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Mungu atakulipa mara zote, maana yeye ndiye mwenyewe tunayemwendea, ndiye mwenye miujiza. Haleluya. Nataka kuomba hivi, Mungu atusaidie, maana kuna watu ambao bila kuona muujiza hawawezi kutulia. Huenda wewe unakuja kanisani lakini unashaka muujiza wangu utatendeka lini? Bwana Yesu asifiwe sana. Umeombewa kwa jambo lakini bado unangojea, hauoni. Yesu akamuuliza, kwani bila miujiza hamwezi mkaamini? Bwana Yesu asifiwe sana. Nauliza wewe ambaye uko hapa, bila miujiza hauwezi ukaamini? Bwana Yesu asifiwe sana. Diwani kwa sababu amesikia hiyo habari akaamini, na akasikia alipomweleza Yesu, njoo twende kwangu, mtoto wangu anakufa. Lakini akaambiwa, diwani, nenda nyumbani, mtoto wako yuko hai. Nenda nyumbani, mtoto wako yuko hai. Kama ni wewe, sijui ungesemaje? Haleluya. Ungetaka kujua. Kama ni wewe ungetoa simu. Wakati huo simu hakuna, lakini yule diwani hakutaka kusumbua. Wewe ungetoa simu uulize nyumbani, mtoto wangu ako hali gani? Amepona? Haleluya. Lakini diwani tunaambiwa alipoambiwa habari hii ya kwamba nenda nyumbani, mtoto ako hai, aligeuka na akaenda nyumbani kwa sababu ameamini lile neno. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi hawaamini neno. Ukienda mahali kwa matanga, mweke nyimbo, watu watashangilia, watu watacheza mpaka utaona vumbi. Lakini zima useme sasa ni wakati wa lile neno ambalo limetuleta. Utaona watu wanaenda mmoja mmoja, mnabaki watano.
Kwa sababu kuliamini lile neno ni kazi ingine tofauti. Haleluya. Kwa hivyo tunaambiwa huyu diwani akaenda nyumbani kwa sababu ameamini lile neno ya kwamba Yesu amesema, nenda nyumbani, mtoto wako yuko hai. Haleluya. Kwa hivyo wewe pasipo kuamini, maombi ambayo tunaomba ni bure. Pasipo ya wewe kuamini ya kwamba ni kweli, basi mambo haya tunafanya hayako kabisa. Ndio maana unaona mtu ako kanisani na ako WhatsApp, anaendelea na mambo yake, imani haiko hapa. Tuko kanisani, mtu anaendelea kuchati na marafiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu huyu ni heri angekaa nyumbani, hangekuja kanisani. Maana ukichat mawazo yako yote hayako kwa Mungu, yako pa. Na hiyo ndiyo imefanya watu wengi wameona kanisani kunaruhusiwa tu watu kucheza na simu. Haleluya. Lakini sasa ni vile tuko hapa na pia ni padogo, lakini tungejenga mahali ambapo ungekuja unaangusha hapo simu yako nakuja kanisani. Kishamaliza hivyo unachukua simu yako unaenda nyumbani. Lakini hapa kwa sababu ya security mbovu, simu ya 50,000 itapotea, alafu tutafanyaje? Itabidi pastor aangalie alipe hiyo simu. Haleluya. So tafadhali ukiwa katika ibada, hakikisha ya kwamba unajaribu kujinasua katika ule mvuto wa simu katika WhatsApp, YouTube na vitu vingine. Haleluya. Wachana nayo. Tumeruhusu ya kwamba unaweza soma Biblia yako kwenye simu, lakini kuna mambo mengi hujitokeza. Haleluya. Mimi hapa nikitumia huwa nazima ile data, natoa ili hakuna jumbe ambayo itanikujia yoyote, natoa kabisa. Haleluya. So nikisoma Biblia niko sawa, hakuna ujumbe utanichanganya. Maana ukiwacha umeweka data iko on, mtu akituma message itakuja itakuchanganya akili, utaanza kumjibu. Haleluya. Na hiyo huleta mtu hawezi kujua ako wapi. Utajikuta umeendelea, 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 ibada inaisha na huna kitu. Tutakapokuuliza swali itakuwa aibu. Haleluya. Mimi huona watu wengi hapa, mtu anaongea na uko na ubiri, naongea na uko na ubiri. Sasa unaona mama mzima, ukimwambia tu vizuri asimame na ajibu swali moja kwa yale umeongea, itakuwa aibu. Watoto wataona kumbe mama ni mkubwa tu na hajui kitu, maana amepotea. Haleluya. Mtoto kuona mama amefail mambo ya kanisa tu vile wameongea, amefail, hajui nini, ni aibu kubwa na inatakana tujaribu kuacha. Haleluya. Nasi tukaweze kuchukua hatua ya kumwamini Yesu Kristo vile anavyosema tufanye hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu Yesu Kristo atasemaje? Tutajua vipi ya kwamba amesema? Haleluya. Tuko hapa kanisani tunamwamini, ndio. Tutajuaje ya kwamba amesema? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu anaweza nisaidia? Tutajuaje ya kwamba Yesu amesema? Bwana Yesu asifiwe. Si nimefundisha tu saa hii, hata sekunda hazijaisha. Tutajuaje ya kwamba Yesu amefanya nini? Amesema.
Kwa kuamini.
Kuamini, sawa. Mzee Mungu anasema kwa kuamini.
Nani anataka kusawazisha ama kuweka yake? Haleluya. Unajua yule diwani alifanya namna gani? Yule MCA alifanyaje? Hilo ndio lijibu jamani. Aliamini lile neno ambalo aliambiwa. Haleluya. Peke yake ukiamini lile neno ambalo ndio hili nalisoma mbele yenu, ukiliamini basi wewe unapokea muujiza. Haleluya. Nataka mtu atusomee hiyo mstari iliyosalia kwa haraka tu nimalize, maana na wapendwa wengi huwa ni wachovu wa mwili, lakini tukienda hapa nje wana nguvu tu nyingi bado. Tukienda hapa nje bado wana misururu, lakini hapa kanisani wanasikia kuchoka, kuchoka. Yaani shetani hana adabu kabisa, katika kanisa pia ako ndani. Haleluya. Anawatafuta wafuasi. Anawatafuta wafuasi. Nyinyi hamjawahi ona tu saa zingine mtoto ni mzuri, ana afya na anapiga tu nduru ili muangalie huko, neno lipite. Na inawezekana utakapoangalia wote, alafu shetani anamwambia Mungu, angalia watu wako sasa. Si unaona hawajui kitu hawa watu, na mtoto ananyamaza. Hiyo ujumbe imepita kabisa, hutasikia tena, amemaliza. Haleluya. Kwa hivyo tuwe macho ya kwamba pia katika kanisa tukikaa katika ibada yoyote, tujue ya kwamba agent wake ako pale na anatafuta kazi yoyote. Haleluya. Anaweza amsha tu hata mdeda amke kidogo, apite hivi aende huko. Ni kama anataka kumsalimia karani, anarudi anaenda hivi. Sasa wewe unamwangalia yeye, unapoteza neno. Na amefaulu tayari. Watu kama sita wameangalia deda anaenda wapi na akarudi. Ama anaenda kuwasha fana ama kusima. Watu wanaangalia, wanakosa kusikiza neno. Sasa utaamini nini? Mzee Mungu amesema ni kuamini, lakini nini? Ni lile neno unalohubiriwa. Ni kweli, inawezekana Yesu huyu akifika kwako anaweza akakubadilisha. Haleluya. Alituma lile neno kwenda nyumbani kwa yule diwani, likafanya yule mtoto akawa mzima. Yule diwani alisafiri siku nzima. Angalia uone. Soma kwanza, soma. Isiendelee sana. Angalia hiyo tumesema 48.
48 inasema, basi Yesu akamwambia, msipoona ishara na maajabu hamtaamini kabisa. Yule diwali akamwambia, Bwana, ushuke asija kufa mtoto wangu. Yesu akamwambia, enenda, mwanao yu hai. Mtu yule akalisadiki lile neno aliloambiwa na Yesu, naye akashika njia. Hata alipokuwa akishuka, watumwa wake walimlaki wakisema ya kwamba mtoto wake yu hai.
Endelea.
Basi akawauliza habari ya saa alipoanza kuwa hajambo, na wakamwambia, jana saa 7 homa ilimwacha. Basi babaye akafahamu ya kuwa ni saa ile ile aliyoambiwa na Yesu, mwanao yu hai, akaamini na wote wa nyumbani mwake. Hiyo ni ishara ya pili aliyoifanya Yesu alipokuwa ametoka Uyahudini kufika Galilaya.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani yule diwani aliamini. Na angalia wanaongea mambo ya jana, yani jana, kumaanisha the whole day yeye amesafiri mpaka usiku amefika nyumbani. Ni kama hapa na wapi? Safari yenye unaenda usiku kucha ni wapi? Nairobi. Sasa yeye alienda Nairobi kwa sababu amesikia Yesu aka anarudi huko tena mara ya pili. Alipoamini tu lile neno ya kwamba huyu Yesu naye msikia na mfuata huko. Alipofika akamwambia Yesu, akamjibu, rudi nyumbani, mwanao amepona. Yeye aliporudi kufika nyumbani kesho yake, sasa ndiye anaanza kuambiwa Ya kwamba ilikuwa mchana wa saa 7, mtoto homa iliisha akapona. Ingekuwa ni wewe ungeanza ukiwa huko, yani haujaamini, ungeangalia nitafanyaje nijue kama yule mtoto amepona. Lakini huyu diwani aliacha hiyo shughuli ya kuendelea kusimama, akarudi nyumbani. Ameambiwa nenda nyumbani, mtoto wako yu hai. Haleluya! Kwa hivyo katika kuamini lile neno, yule diwani akaenda nyumbani. Kufika nyumbani, anaona analakiwa na wafanyikazi, wanamwambia karibu sana, mtoto wako yu hai. Ni kama saa ngapi? Wakamwambia saa 7, homa ilimwacha. Akafikiria alikuwa na Yesu masaa hayo, na kweli akaamini ya kwamba vile niliambiwa masaa hayo hayo mtoto wangu alipona. Haleluya! Nataka tuamini sisi mahali hapa ya kwamba tunaye Yesu Kristo ambaye anaweza akakuponya vile anataka yeye. Hawezi kuja kwako nyumbani akae na wewe ndio uweze kupona. Hawezi kuja katika biashara yako akae huko. Wahindi wamekuwa na mambo mengi, Mungu wao hawezi kosa mahali wao wako. Akiomba akiingia katika nyumba anaweka miungu yake mahali pale. Katika biashara yake kuna miungu mahali pale, kumaanisha ya kwamba imani yake ni Mungu awe pale, si nyumbani wala sio katika temple yao. Lakini sisi tunayeamini Yesu ako mahali pote ambapo utamuhitaji wewe, ukiamini tu, haleluya, ukiamini tu inawezekana. Watu wamekosa kuamini, wameamini lakini wanasitasita, hawana uhakika na habari hizo. Ndio maana tunaomba maombi tukirudia. Haleluya! Ndio maana tunaomba kwa hilo jambo, tunaomba tena, tunaomba tena, tunaomba tena, sababu hatujaamini. Lakini mimi nikiamini kwa jambo na niombewe mara moja, nitaamini hivyo hivyo, kama huyu diwani alivyoamini ya kwamba Yesu amemwambia mtoto amepona. Haleluya! Hiyo imani ndiyo inaponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama wewe unaweza kuwa na imani ya kuamini viwango hivyo. Mambo ambayo yanayokusumbua yakirudia, unakemea pepo limerudi, unakemea ugonjwa unarudi. Nataka uamini Yesu ambaye akiingia ndani mwako uzima unakaa tele, licha ya kwamba utakuwa mdhaifu, yeye ana mlango ambao ataondoa magonjwa. Haleluya! Mimi ninajua ya kwamba Yesu anaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipokuwa mgonjwa, Yesu akafungua njia nikapona. Si ya kwamba nimeokoka sasa siwezi kuwa mgonjwa, maana pasipo pia ugonjwa huo ninaweza didimia imani. Haleluya. Hey, naweza ona hawa watu nao wanakuanga wagonjwa nini hawa, lakini nikiwa mgonjwa mimi napata nguvu ya kwamba ninatumaini kwa Yesu Kristo ambaye ana uponyaji unaingia ndani mwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tuwe na imani wapendwa, katika kila jambo. Katika kazi yako kuwa na imani ya kwamba Bwana anakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia ukiwa na imani inaweza ikafanya mambo yanayopangwa kinyume yakaharibika kabla wewe, maana una imani na Yesu Kristo. Yeye atakupigania. Kuna vita vingine anatupigania. Haleluya. Kuna vita vingine tunaviona na macho. Bwana anataka kuonyesha kwamba yeye ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wiki mbili ambazo zimeisha, bosi alitoka tu mahali anatoka, anaingia, anasema sasa mimi nimeona wewe hapo umezoea sana na kupeleka Diani, chukua gari twende. Bosi sasa ndio vipi tena? Anasema saa hii, saa hii sio masaa ingine. Namwambia sawa.
Chukua gari, nikaweka mizigo, vitu vyenye amesema hii na hii, nikajaza, nikapaki pale mlangoni kwake kwa ofisi. Nikamwambia bosi, twende, nimekubali. Akakaa akasema ngoja kidogo, ngoja napiga simu. Sasa ndani mwangu nina imani ya kwamba hawezi nipeleka mahali, kwa sababu ninatumaini kwa Yesu Kristo. Nilimwambia Mungu kimoyo maombi ya kwamba Bwana, mimi nikienda Diani, je, huduma itakuwaje? Huduma ambayo tumeanza mpaka yenye iko Bulo itakuwaje? Nitakuwa natoka huko nikija huko? Haiwezekani. Imani yangu ikakuwa ya kwamba haiwezekani. So nikiwa katika kungoja bosi akaniambia njoo ukae hapa. Nikakaa na yeye tukaangaliana tu karibu dakika 30 tumekaa tu. Anaongea tu na simu na tumekaa. Mimi nashangaa huyu bosi, si niende, watu wako huko chini wananingoja. Anasema kaa tu hapo. Kakaa nikakaa nikakaa. Simu moja ilikuja tu, akaambiwa si leo, safari iwe kesho. Kwa hivyo meeting yenye alitaka si leo iwe kesho. Akasema sasa wewe enda, lakini ujue kesho tunarauka. Tunaenda. Mimi nimeona tufanye huko kazi. Akamwambia sawa bosi. Akaenda, baadaye ananipigia simu anasema basi mimi naona we baki, niende na driver mwingine ambaye tutaenda. Amempeleka yule ambaye hakukuwa anatarajia atampeleka, ndio ako Diani sasa hivi. Sasa mimi niko huku nimebaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio imani ambayo tunataka watu kuamini. Kazini unaweza ambiwa kazi imeisha, lakini usiogope, mwambie Mungu ya kwamba thibitisha Bwana, kama kazi imeisha thibitisha. Haleluya. Mungu anaweza fanya muujiza ukaona unaitwa tena kwa sauti kubwa sana. Haleluya. Hey, unafutwa unaambiwa nenda, lakini kwa sababu unamwamini Kristo ndani, katika kwenda kwako maneno yenye unaongea Mungu anayasikia na unaona unaitwa haraka sana. Siku hizi kuna simu, utapigiwa simu uambiwe ya kwamba kazi inaharibika, kimbia, rudi, na unarudi. Haleluya. Kwa hivyo tunataka watu muwe na imani kwa Yesu Kristo ya kwamba jambo linalokusumbua yeye anaweza. Jambo linaloinuka kwako kukupita wewe, yeye anaweza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa kwamba ilikuwa ni mara ya pili Yesu kurudi tena Kana ya Galilaya. Kuna uwezekano ulipata muujiza miaka mingi iliyopita, ukafurahi, ukaona ya kwamba Mungu ako pamoja na wewe, na mambo yakaenda vibaya, yakabadilika, ukarudi chini kiimani. Lakini tunaye Yesu ambaye analeta ujumbe huu mara nyingine ya kwamba anaweza kurudi tena mahali pale, anaweza kurudia tena mara ya pili, ili ukaweze kusimama na athibitishe ya kwamba ako pamoja na wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaweza kuwa imani yako iko karibu kufa. Mawazo yenye wewe unayo, imani yenye unafikiria ndani mwako ni tofauti. Haleluya. Yule diwani akasema ya kwamba mtoto wangu ako hali mahututi. Huenda katika biashara yako viko hali mahututi. Huenda katika ndoa yako iko hali mahututi. Huenda katika kazi unayoifanya mikono, biashara, viko hali mahututi. Umeajiriwa lakini haujulikani uko vipi. Kunaye Yesu anarudi mara ya pili tena kusema ya kwamba nenda, biashara viko hai. Kuna uwezekano akasema nenda, ndoa yako imepona. Kuna uwezekano anasema nenda, kazi yako imepona, na unaendelea tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Yesu ni mwaminifu. Anataka watu wanaoamini peke yao. Hawezi kufanya kazi na wasioamini. Haleluya. Hata utoke hapo ende kwa Kwa apostol mkubwa mwenye unajua, lakini huna imani, hakuna jambo litafanyika. Aidha ikitendeka ni ile mambo ya mazingaumbwe tu, ili wewe ufurahi, ili wewe uweze kutoa sadaka kubwa, ili wewe ukaweze kuona ya kwamba umepona. Lakini baada ya muda mfupi utaendelea na magonjwa yako, utaendelea na zile shida tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mmoja alikuwa mgonjwa sana na akapelekwa kwa mganga. Tunaongea kuhusu imani. Kuna imani. Yule jamaa alipochukuliwa akapelekwa kwa mganga, kaambiwa huko ukifika tu kwisha, umepona, haina shida. Huyu jamaa akaweka imani ya kwamba nitakapofika kwa yule mganga nitapona. Na kweli akaingizwa. Kufika hapo akaambiwa naingia kinyume nyume, si hivi, naenda nyuma nyuma hivi, unaingia unakaa, usione huko yani wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yeye kwa sababu ameamini ya kwamba nikifika huko nitapona, alipofika magonjwa yakaisha. Wakamuuliza unasikiaje? Haujafanya chochote. Imani ile yenye alikuwa nayo ya kwamba nikifika tu nitapona. Alipofika tu magonjwa yakamwacha, huyu mtu akawa salama. Wakamuuliza unasikiaje? Akasema nasikia napona. Uoga ule ikaanza kufanya jasho na mtoka. Akasema unaona vile ugonjwa unatoka jasho hiyo, na kumbe ni kuogopa na kutetemeka, kwa sababu ako mahali ambapo hajawahi ingizwa. So yeye akasema nimepona. Basi wakamfungashia mavumbi vumbi moja mbili hapo, wakamwambia hii utatumia ukiwa nyumbani, nenda nyumbani umepona. Huyu mtu akaenda. Alipofika nyumbani magonjwa ni yale yale, yamerudi tu, anasikia vile vile. Akajiuliza, jamani, mlinipeleka kwa mganga nikapona, kwani niende niishi huko ama ni vipi? Wakamwambia wewe ulifika huko ukapona, eh. Alafu labda hukutoa sadaka. Sasa ukipeleka mbuzi magonjwa yataenda kabisa. Yaani ikawa ni duka, jamaa anapeleka vitu vikiisha, anapeleka hii bado, hii bado, mpaka akaliwa vikaisha, lakini bado magonjwa ni yale yale. Amini Yesu ana uweza wa kutoa magonjwa. Neno linasema yeye anaponya magonjwa, yeye anaweza kuondoa magonjwa yaliyo kwa damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna magonjwa ambayo mchungaji wa Nyali alisema inaitwa infection, na akauliza hii magonjwa kwa nini huwa